Habari za asubuhi mpenzi mfuatiliaji wa Tiba Asili ya Uhakika. Tunaendelea na utaratibu wetu wa kukumbushana baadhi ya majambo katika tasnia yetu ya tiba pamoja na dua. Kwa kipindi cha siku mbili tatu hiki tunaangalia zaidi masala ya tarasimu na dua. Tutakuja tena tuingie kwenye mambo ya miti pindi ambapo tutakapopitia mapolini na kukutana na baadhi ya miti, basi tutakuwa tunaelezana pia na huduma za miti. Lakini leo niliahidi toka jana, kwa sababu ya kukosa wasa siku ya jana, nimeamua nifanye leo kuwaonyesha namna gani ya kuweza kumzuia mtu na maasi na kumzuia mtu na mambo machafu, kumzuia mtu na mambo ya ulevi wa pombe, lakini hii ni kwa kutumia tarasimu. Tukienda haraka haraka kufupisha video isiwe ndefu sana. Tarasimu ambayo utakayotumia ni hii hapa. Kwa hiyo tarasimu hiyo utaiandika katika nguo ya shati la huyo mgonjwa ama nguo aina yoyote ya huyo mgonjwa husika kwa kutumia kalamu nyeusi. Kisha ukishaandika kwa kalamu nyeusi, utachukua uzi mweusi wenye kimo sawasawa na huyo mgonjwa, utakadiria kimo cha huyo mgonjwa, utakata uzi wako, kisha utafunga ile nguo yako, utaikunja nguo namna hii. Baada ya kuwa umeikunja vizuri, utaifunga na ule uzi, utaibana na ule uzi. Baada ya hapo utaweka ubani katika kitezo, utafusha hii nguo huku ukiwa unasoma maneno haya. Utayasoma maneno haya mara 21 wakati huo unafusha ile nguo. Baada ya kusomea maneno hayo mara 21, utachukua nguo yako na kwenda kuizika kando kando ya mto. Utakwenda kuzika nguo yako kando kando ya mto. Kisha utakuja kuyaandika tena maneno haya. Utatumia karatasi nyeupe, utaandika kwa dhafarani nyekundu, kisha utayayusha kwa maji na utafanya mpango huyu mtu aweze kunywa maji haya pasi na yeye mwenyewe kujua. Kwa hiyo unaweza ukayachanganya na maji mengine ya kunywa ya kawaida, ile rangi kidogo inaweza isionekane onekane, lakini kwa kombe litakuwa limechanganyika na maji mengine ya kawaida. Huyu mtu atakunywa pasi na mwenyewe kujua. Huyu mtu ataachana na maasi, huyu mtu ataachana na ulevi, huyu mtu ataachana na mambo ya hovyo. Kwa hiyo shukran sana kwa kusikilizana.